Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu. Jina langu naitwa Nicholas John. Ukiniita Sisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi, lakini kabla sijazungumza chochote juu ya mwamba, mchezaji hatari, kiungo wa kukata na shoka, wapi anakwenda? Wacha nikwambie tu, tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote kwa migongo mipana, migongo midogo, bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Lakini taarifa njema, ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Ukinunua mabati mengi pia utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiria nini? Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Taarifa njema zaidi bwana, njoo na fundi wako, pima nyumba yako, alafu fundi aje na vipimo vyako, unapata bati kulingana na vipimo vyako. Hii inapunguza gharama bwana ya kununua bati nyingi alafu unazikatakata bila mipangilio. Lakini kama haitoshi, inapunguza kutumia misumari mingi na inapunguza pia gharama ya fedha, maana hapa una save pesa. Karibu, niko na Yusuf Katalambula, tunakwenda kuzungumza juu ya James Akaminko. Ni miongoni mwa wachezaji ambao faili lake ninalo hapa, na kama mnavyojua kwenye issue za sajili, nani anakwenda wapi, wapo wanamtaka fulani, kuna nini huko, mbona kuna fukuta fukuta? Hapa ndipo nyumbani kwake, na hizi ni za ndani kweli kweli juu ya James Akaminko. Hizi ni za uvunguni, lazima uiname ili uweze kuzipata, na natakiwa uiname vizuri, usiiname vibaya. Kwa vizuri mambo yanakwenda.
Poa kabisa kabisa.
La, unamfahamu James Akaminko?
James Akaminko mzee wa bukta yake kidogo na
Ndio, anakunja bukta. James Akaminko na Stephane Aziz Ki. Alianza Akaminko kwenye ligi yetu.
ya alianza Akaminko.
Alianza James Akaminko. Na huyu ndio mchezaji wa kwanza tulikuwa tunamfahamu mwenye staili ya kukunja bukta.
Kunja sahihi.
Na ni kiungo wa shoka kweli kweli, huyu ni kiungo wa ulinzi.
Hatari mashine
Yaani mnagongana namna hii muda wote.
mashine
Bwana, kwanza kabla sijakwambia na sijawaibia faili watazamaji, nataka uniambie Yusuf Katalambula, James Akaminko kwako ni mchezaji wa aina gani?
James Akaminko ni mchezaji ambaye anabadilika majukumu kulingana na timu inahitaji nini.
Ndio. Very sure. Yes.
Huyu ni central midfield, ana uwezo wa kucheza kama kiungo namba 8, ana uwezo wa kucheza kama kiungo namba 6, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama center back kwa maana beki namba 5.
Ndio. Okay. Ndio.
Aliwahi kucheza beki namba 5 akiwa na FC Medeama ambao walikuwa group moja na klabu ya Young Africans.
Ndio.
Lakini alivyoenda Asante Kotoko mara kadhaa alikuwa akitumika kama namba 6, lakini muda mwingine alikuwa akitumika kama namba 5. Kama unavyomuona Casemiro wa Manchester United jinsi ambavyo anatumika.
Ndio.
Umeona katika mechi ya Arsenal alicheza kama center back namba 5, lakini namba yake asilia ni namba 6, lakini kuna muda huwa anaenda kucheza kama namba 8. Hivi ndivyo ambavyo yupo James Akaminko. Kwa hiyo ukimwangalia Casemiro jinsi alivyo, hana tofauti ya kiuchezaji, sio uwezo. Maana ukiangalia uwezo Casemiro uwezo wake ameprove upo mbali. Kwa hiyo ukiangalia style ya uchezaji ya Akaminko na James Akaminko na Casemiro, basi ni vile vile ambavyo wanacheza.
Yeah. Ndio. James Akaminko. Haya bwana, ni Casemiro huyu anafananishwa na James Akaminko, kiungo wa shoka, kiungo hatari kweli kweli. Yusuf Katalambula, James Akaminko unaona ni miongoni mwa viungo bora sana kwako ligi kuu, kwenye ligi ya ndani?
Naam. Kwa ligi yetu ya ndani? Yes, kwa ligi yetu ya ndani ni moja ya viungo bora sana.
Viungo zako watatu kwenye ligi kuu anakuwemo James Akaminko.
Kwa wale viungo wa chini namba 6, watatu. Ya, Akaminko yupo.
Wa kwanza nani?
Wa kwanza Khalid Aucho.
Wa pili?
Wa pili James Akaminko.
Wa tatu?
Wa tatu Sadio Kanouté.
Kaduti.
Yes.
Ah, ndio labda Kagoma.
Ya, mna Kagoma ingia hapo. Ni kiungo mzuri lakini hapana.
Ndio, sasa taarifa mimi ninazo bwana hapa kwenye mambo ya tetesi, unakaa mbali mita 100 alafu unaniacha mimi natamba. Mpaka tetesi itakapokwisha ndo tunakuja kule kwenye mambo sasa ya kuhost statistics, mambo ya historia, lakini pia mambo ya sayansi, saikolojia ya football. Lakini sasa nipo kwenye uwanja wangu wa kujidai. Taarifa ambazo ninazo juu ya James Akaminko ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bwana wanaitaka saini yake huyu. Na nilishawahi kuwapaga taarifa nyepesi nyepesi kwamba James Akaminko kuna kipindi alifungiwaga na Azam. Unakumbuka Yusuf Katalambula?
Yes.
Azam alisema James Akaminko ni mtovu wa nidhamu. Kile kipindi Akaminko unajua alitoroka kambini Azam kule.
Yes.
Nakupa hizo huwezi kuzipata kokote Yusufu. Itakuwa nipe hela ndo nikupe hivi vitu hivi. James Akaminko alienda kule Bunju. Umeelewa eh?
Alienda wapi?
Bunju.
Bunju kule Mo Simba Arena.
Arena. Aha, nikajua labda Bunju kaenda tu kutembea tembea. Kumbe Bunju kabisa katika kambi ya Simba.
Mo Simba Arena. Simba wanapofanya mazoezi na alienda.
Okay.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Kwa hiyo Simba bwana walitafsiri lile tukio kama ni utovu wa nini? Wa nidhamu.
Wa nidhamu. Azam wamtafsiri hivyo sasa.
Azam, yes.
Okay.
Wakampiga bani. Ndio kile kipindi Akaminko mtovu wa nidhamu, haonekani shida nini, lakini mbona zungumzwi?
Kama iko onekani.
Shida ilikuwa hivyo. Lakini sasa Simba wanaona Akaminko anaweza kuwafaa kwa sababu anajua ligi, lakini pia ni full tank, ni kiungo miongoni mwa viungo ambao wanaimbwa kweli kweli, lakini wako Azam.
Yes.
Kwa hiyo wanaona huyu akija kwetu ataimbwa zaidi, ni miongoni mwa viungo wazuri sana.
Zaidi.
Umeelewa vizuri eh? Kwa Simba wanamtaka James Akaminko.
Ndio. Akaminko. Yes.
Nakupa hizo. Sasa tutazame kwa hiyo jinsi ambavyo namuona James Akaminko. Ukitizama na viungo wa Simba, namba ya Akaminko pale Simba unaiona? Wewe mwenyewe umemtaja Sadio Kanouté ni miongoni mwa viungo bora sana wakiwa wanacheza namba 6 kwa upande wako.
Yeah. Umeniuliza kuhusiana na viungo namba 6. Ndio maana wako nimemtaja hapo Sadio Kanouté kutokana na uwezo wake wa kukaba. Lakini kama ungeniuliza nikutajie viungo bora katika eneo lile la kati, huwezi kumwacha mchezaji kama Fabrice Luamba Ngoma.
Yes, very sure.
Tena unaweza hata ukaanza naye kabisa. Kwa hiyo kama James Akaminko atakuja katika klabu ya Simba Sports Club, ambayo kwangu mimi naamini huyu ni kiungo bora namba 2 katika eneo la chini, na namba 3 nikamweka Sadio Kanouté, kwa maana wewe unaona kabisa anakuja kuchukua namba nani?
Yes, Sadio Kanouté.
Kwa hiyo atakuwa kwenye namba 6, alafu nane atachukua dimba Fabrice Luamba Ngoma.
Ndio.
Pale ndio tutaona ufanisi wake ulikuwa mzuri sana. Ngoma ni mzuri sana akiwa kwenye namba 8, lakini mara kadhaa anatumika kama kwenye namba 6.
Yeah.
Anafanya bora akiwa namba 6, lakini aenjoy kama akisogea juu. Ndio maana mara kadhaa tunamuona Ngoma akiwa juu, hata magoli pia ambayo anafunga mengi amekuwa juu. Kwa kama atapatikana kiungo namba 6 ambaye ataamua kuseto katika ile nafasi, alafu Fabrice Luamba Ngoma akafunguliwa ile minyororo akaruhusiwa sasa nenda mbele, watakuwa na timu bora sana. Kwa hiyo kwangu mimi kama anapatikana James Akaminko, Sadio Kanouté anaweza akafunguliwa milango akaenda kutafuta malisho sehemu nyingine.
Ndio.
Yes.
Na jinsi ambavyo Simba hii unaiona ina struggle kweli kweli kwenye kutafuta makombe msimu wa tatu mfululizo sasa.
Ndio.
Hawana kombe la ligi kuu ya soka Tanzania bara na kombe la FA pia wameligaya. Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Unadhani anaweza akawa chachu ya mwalimu ambaye yuko sasa Juma Mgunda kufanikisha malengo ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba? Ni wachezaji hao wenye hadhi hiyo ya nyota 5 ya kuipambania Simba. Simba haitaki wachezaji tu, Yusuf Katalambula.
Yes.
Simba inataka wachezaji wenye uwezo wa kuipambania. Simba yenyewe ishajipambanua. Kunataka wachezaji ambao wanaweza wakawasogeza sehemu fulani. Akaminko naona ni miongoni mwao.
Ukizungumzia wachezaji wa nyota 5, sidhani kama wanaweza kupatikana katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa maana si Simba tu, hata hao Young Africans.
Yeah.
Leo ipo taarifa kwamba Mokwena alikuwa anatakiwa na Monaco, lakini Al Ahly wamepeleka mzigo wa bilioni 7 wanamuhitaji. Lakini pia Al Ahly wana kiungo wao ambaye walimchukua msimu uliopita, nimeona Galatasaray wanamuhitaji kwa bilioni 13. Kwa hiyo tukizungumza wachezaji wa nyota 5, tunazungumza hao wachezaji ambao unaona kabisa hata thamani ambayo inatajwa wanaenda huku wanaenda huku inakuwa kubwa zaidi ya bilioni 5, bilioni 13 watu wanataka msajili.
Yes.
Ukija katika ligi yetu ya Tanzania bado huku hatujafika kwa sababu ukiangalia Percy Muzi Tau ametoka Brighton ya nchini Uingereza ambao msimu huu ameshiriki Europa Champions League.
Ndio. Yeah.
Amekuja pale kwa bilioni 7 na Al Ahly.
Ndio.
Mshahara ambao analipwa ni milioni 260 kwa mwezi. Sasa ukiangalia hiyo pesa ambayo amesajiliwa Percy Muzi Tau, ukija kwa Simba na Yanga unaweza ukashangaa ndo budget ya pengine hata misimu mitatu katika kusajili wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wachezaji wa nyota 5 kwetu Tanzania bado sijaona timu yoyote ambayo inaweza ku afford kuwachukua. Lakini tukimzungumzia wale wachezaji waliokuwa bora ambao wana uwezo wakaja wakaipambania timu wakaisaidia kufikia katika malengo, James Akaminko ni miongoni mwao.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba kutokana na uchezaji wa James Akaminko, kama Simba nampata itakuwa wameongeza kitu bora sana. Lakini kama Simba wataamua wao kutanua mfuko wao kama alivyofanya kumleta kocha bora kama Benchika, kama wanaweza sasa wakampata aliyekuwa zaidi ya huyu Akaminko, basi anaweza akaja kutokana na scouting yao ambao wameifanya. Lakini kwa haraka haraka kama mchezaji ambaye ameonekana na ameprove, basi Akaminko anaweza akawasaidia. Kwa hiyo sijajua bajeti yao ipo vipi, kama na wao tayari wamefikia hizo level za kuleta wachezaji hao kwa bilioni ngapi bilioni ngapi, basi unaweza ukaenda Al Ahly ukamchukua Aliou Dieng.
Ndio. Ndio. Bwana, ukitazama umri wa Akaminko bado ana energy ya kupambania Simba.
Kama itatokea.
Miaka 28 ana uwezo wa kucheza.
Ana energy hiyo kubwa.
Mdogo sana kwa ligi yetu, mdogo mno, mtoto.
Okay. Hatutazame ligi yetu, tunatazama pia ligi ya kimataifa ambayo Yanga na Simba ndio ambao wameweka focus kubwa huko.
Anaweza akapambana.
Ndio.
Kwa sababu hata ukiangalia wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri pia umri wao miaka 30, 32, 33. Angalia beki wa Al Ahly, Al Malul ana miaka 37 sasa hivi anaenda 38. Ni mtu mzima lakini bado amekuwa bora kiasi gani? Unamuona hata katika nusu finali yeye amekuwa bora katika mchezo wao dhidi ya tpmazembe. Tutamuona pia katika finali ambayo inaenda kupigwa leo dhidi ya Esperance de Tunis. Kwa hiyo swala la umri sio issue, na ukiangalia kwa soka letu la Afrika walao kuanzia miaka 34, 35 ndio kidogo unaweza kumuona mchezaji amenani, lakini kwa miaka 28, 29 bado mdogo na ana uwezo wa kucheza kwa misimu mitatu minne, anaweza akacheza katika kiwango kilichokuwa bora sana.
Yeah. Ndio. Bwana, mimi nikushukuru sana. Na tutarajia kumwona James Akaminko katika viunga vya wekundu Msimbazi Simba.
Shukrani sana. Tunasubiri kuona.
Ndio, Tannice ni kampuni bora kweli kweli inayosafirisha mizigo, ama Tannice ni kampuni bora ambayo inatengeneza mapool table. Wewe mtazamaji, na kuachia swali hilo, utadondoka hapo chini alafu tuambie, ukipatia nitakupa zawadi nzuri kweli kweli. Hii ni swali kuhusiana na Tannice. Je, ni kampuni inayosafirisha mizigo ama ni kampuni inayotengeneza mapool table? Kwa heri.